Ndoa ni ya mume mmoja tu. Kama unalo sikio la kusikia, ninaamini umenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne ambalo nataka tuliangalie ni udanganyifu wa shetani juu ya kusuka nywele na mapambo. Moja kati ya mambo ambayo Biblia imekataza wanawake kufanya ni pamoja na kusuka nywele. Na ninalisema jambo hili kwa unyenyekevu sana, kwa sababu ninajua litagusa hisia za watu wengi. Wapo watakaohuzunika na wapo watakaochukizwa na mimi baada ya kusikia neno hili. Lakini nipo hapa kukusaidia ili uijue kweli ya neno la Mungu, na nipo hapa kukusaidia ili uende mbinguni. Hata mke wangu alikuwa anasuka, lakini ameacha. Kwa hiyo nisikilize vizuri nikusaidie. Maandiko yanatuambia kwamba mwanamke haruhusiwi kusuka nywele, na unaipata hii kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba uniazime usikivu wako ili nikusaidie kuelewa jambo hili. Ukiona Mungu anakataza jambo lisifanyike, anayo sababu. Na sababu inayomfanya Mungu akataze wanawake kusuka nywele ni kwa sababu asili ya kusuka nywele haijaanza na Mungu. Asili ya kusuka nywele imeanza kwenye ibada za miungu mingine. Na kusuka nywele kulitumika kama ishara ya ibada ya kuabudu mashetani. Ngoja nifafanue. Ujumbe wa kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 ulikuwa unaenda kwenye kanisa la Efeso. Sasa Efeso, ambayo kwa sasa hivi ni Uturuki, ilikuwa ni kitovu cha biashara. Watu walikuwa wanaingia na kutoka kwa ajili ya kufanya biashara zao. Kwa mfano, kuna watu walitoka Antiokia wakaenda Efeso kufanya biashara. Wengine walitoka Korinto, wengine walitoka Pergamo, wengine walitoka Smyrna, wengine walitoka Rumi, na wengine walitoka Misri, na wote walikwenda Efeso kwa ajili ya mambo ya kibiashara. Kwa lugha nyingine, Efeso ilikuwa ni lango kuu la biashara. Sasa hawa watu waliokuwa wanaenda Efeso kufanya biashara walikuwa hawaendi mikono mitupu, lakini walikuwa wanabeba na sadaka za kwenda kutoa kwenye miungu ya Efeso. Na walifanya hivyo kwa sababu miungu ya Efeso haiwezi kukufanikisha kibiashara kama hutoi sadaka kwao. Na pale Efeso palikuwa na hekalu la mungu wa kike anaitwa Artemis, au kwa jina jingine Diana, au kwa jina ambalo nimekuwa nikikufundisha Semiramis. Kwa hiyo Efeso ilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa kwenye utawala wa nguvu za giza chini ya mungu wa kike anaitwa Diana. Sasa moja ya taratibu za ibada ya kumwabudu huyu mungu wa kike ilikuwa ni pamoja na kusuka nywele. Na alikuwa jambo geni kwa sababu hata watu waliokuwa wanatoka Misri kwenda Efeso kibiashara walikuwa wanafahamu utaratibu wa kusuka nywele. Haya mawigi yanayovaliwa sasa hivi yalikuwa yanavaliwa Misri kwa miaka mingi sana. Nywele za kusuka zenye mikia, mabutu, yote yalikuwa yanafanyika Misri kwa miaka mingi sana. Lakini haikuwa mapambo, ilikuwa ni sehemu ya ibada. Ngoja nikupe mfano. Misri walikuwa wana miungu mingi, na moja kati ya vitu walivyokuwa wanaabudu ni nyoka aina ya cobra, Egyptian cobra. Na nimekuwekea picha yake hapo, unaweza ukamwona. Kwa hiyo walianzisha utaratibu wa kusuka nywele kama kielelezo cha ibada ya nyoka. Na ndio hizi nywele zenye mikia unazoziona hazikuanza leo, zilianza maelfu na maelfu ya miaka. Na nimekuwekea picha hapo, unaweza ukaona kila aina ya mtindo unaosukwa na wanawake katika nyakati hizi ulianzia kwa miungu. Hebu angalia hizi picha alafu nitaeleza. Nafikiri umeona na kutambua ya kwamba Hakuna jambo jipya duniani. Ngoja nikurudishe nyuma kwenye historia ya mapambo ili ujue yametokea wapi. Ninaamini unamfahamu Henoko, mtu wa kwanza kuondoka duniani bila kufa. Maana maandiko yanatuambia alitwaliwa na Bwana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 22 mpaka wa 24, maandiko yanasema Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300. Akazaa wana waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kipo kitabu cha Henoko, The Book of Enoch, ambacho kiliondolewa na Vatican kwa sababu kina siri ambazo hawakutaka zijulikane. Na kitabu kingine ni kitabu cha Adam na Eva, The Book of Adam and Eve. Na vitabu vyote hivi viliondolewa kwenye Biblia na sasa vinahesabiwa kama vitabu vya historia. Sasa ngoja nikusomee vifungu vinavyoeleza vyanzo vya mapambo vimeanzia wapi. Na hapa nataka tuanze na kitabu cha Henoko, na ninaomba unisikilize vizuri, itakusaidia kuelewa kwa nini Biblia imekataza mapambo. Ukisoma kitabu cha Henoko sura ya 8, kinaeleza kwamba chanzo cha mapambo ya wanawake kuanzia rangi kwa maana ya makeup kilianza kwa malaika waasi, fallen angels. Utakumbuka baada ya shetani kupigwa kule mbinguni, alitupwa pamoja na malaika zake ambao ndio wanafahamika kama malaika waasi. Kwa hiyo hawa malaika waasi ndio waliofundisha wanadamu habari za mapambo, kuweka kope na mapambo yote unayoyaona yanatumika sasa hivi. Na hiyo ndiyo inaitwa forbidden knowledge. Na walifanya hivyo kama njia ya kulipiza kisasi kwa kumwangamiza mwanadamu. Na ndicho alichoandika Henoko. Na nataka nikusomee uone. Ukifungua kitabu cha Henoko sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili, anasema hivi: And Azazel taught men to make swords and knives and shields and breastplates, and made known to them the metals of the earth and the art of working them, and bracelets and ornaments, and the use of antimony, and the beautifying of the eyelids, and all kinds of costly stones, and all coloring tinctures. And there arose much godlessness, and they committed fornication, and they were led astray and became corrupt in all their ways. Kwa Kiswahili anasema, na Azazel, yani kiongozi mkuu wa malaika waasi, akawafundisha watu kutengeneza panga, visu, ngao na mavazi ya vita, na akawafunulia metali za dunia na sanaa ya kuzichonga, na vikuku na mapambo na matumizi ya antimoni na kupamba kope na aina zote za mawe ya thamani na rangi zote za kupaka. Na uovu mwingi ukaibuka, wakafanya uasherati, wakadanganyika na wakaharibika katika njia zao zote. Na lengo lao kubwa lilikuwa ni kuamsha hamu ya mapenzi ili watu wazini na kumkosea Mungu. Na unaliona jambo hili likielezwa kwenye kitabu kingine kinaitwa The Book of Adam and Eve, au kwa jina jingine kinafahamika kama The Conflict of Adam and Eve with Satan. Ukifungua ukurasa wa 137 kwenye sura ya The Fallen Sons of Seth, anasema maneno haya na nanukuu: And when they looked at the daughters of Cain, at their beautiful figure, and at their hands and feet dyed with color, and tattooed in ornaments on their faces, the fire of sin was kindled in them. Kwa Kiswahili anasema, na walipozitazama binti za Kaini, na umbo lao zuri, na mikono yao na miguu yao iliyopakwa rangi, na michoro ya mapambo kwenye nyuso zao, moto wa dhambi au hamu kubwa ya kutenda dhambi iliwaka ndani yao. Sasa huko ndiko mapambo unayoyaona leo yalipoanzia. Na hayo ndiyo makusudi ya shetani. Kuna nguvu ya kishetani inakuwa activated pale mwanamke anapojiwekea mapambo. Na ndiyo maana ukisoma kwenye maandiko unamuona mwanamke anaitwa Jezebel, na kila alipokuwa anataka kufanya jambo kubwa, kitu cha kwanza ilikuwa lazima afanye makeup. Na ndivyo alivyokuwa akifanya mpaka siku ya kifo chake. Ukipata muda, Nenda kasome kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 30 mpaka wa 37. Alikuwa anapaka wanja machoni kama unavyopaka wewe. Kwa hiyo kujipamba na kusuka hairuhusiwi kwa mujibu wa neno la Mungu. Ninafahamu unaweza kujiuliza, kama Biblia inakataza kusuka, mbona Samson alisuka? Maana ukisoma kwenye maandiko unaona Samson akiwa na vishungi 7 vya nywele. Lakini ukisoma Biblia yako sawasawa utagundua ya kwamba Samson alianza kusuka baada ya kukutana na Delila. Na anayesoma Biblia anafahamu ya kwamba Delila alikuwa ni mwanamke wa Kifilisti, na Wafilisti walikuwa wanaabudu miungu mingine kama Dagon na Ashtoreth. Kwa hiyo baada ya Samson kuingia kwenye mahusiano na Delila, ndipo alipoanza kusuka, na alifanya hivyo kutokana na nguvu ya ushawishi iliyotoka kwa Delila. Sasa haya ninayokueleza ndiyo asili ya mapambo na ndiyo asili ya kusuka nywele. Sasa Paulo alikuwa anataka watu wamjue Mungu na watoe maisha yao kwa Yesu. Kwa hiyo aliposema wanawake wasisuke nywele ni ili kuwatenganisha na ibada za miungu mingine. Na amri inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu anachukia ibada za sanamu. Mungu anachukia kutoa heshima kwa miungu mingine. Kwa hiyo unapoona watu wanasuka, tafsiri yake na chimbuko lake ni ibada za miungu, na hiyo miungu ndiyo itakayokupeleka kuzimu. Sasa huo ndiyo ukweli. Hairuhusiwi kusuka nywele, hairuhusiwi kujipamba kwa mapambo haya unayoyaona. Badala yake tengeneza ndani ya moyo wako kuwe safi. Hayo ndiyo mapambo ambayo Mungu anayataka, moyo safi na tabia njema. Sio makeup, sio kope, sio lipstick. Hayo mambo yaliletwa na fallen angels, yaliletwa na malaika waasi, na lengo lilikuwa ni kumpoteza mwanadamu. Na kwa bahati mbaya sana wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Ni mwanamke gani hajui kope ya kubandika? Ni mwanamke yupi hajui lipstick? Ni mwanamke yupi hajui twende kilioni? Jina lenyewe linaonyesha hakuna usalama. Ni mwanamke yupi hajui wigi? Ni mwimbaji yupi wa nyimbo za injili wa nyakati hizi hajui hayo mapambo? Dunia nzima wanawake wamedanganywa na Ibilisi. Na kama umenisikiliza vizuri, unaweza kuona ni ngumu kiasi gani kupita kwenye lango la mbinguni. Ninafahamu ujumbe huu utakuwa mgumu sana kwa watu wengi, lakini ukiona Biblia inazungumza jambo moja mara mbili, jiandae. Nasema hivyo kwa sababu ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3, maandiko yanasema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Ukiona Biblia inazungumza jambo moja mara mbili, maana yake ni kwamba hilo neno limethibitika. Inawezekana umekuwa ukihubiriwa kuhusu mapambo na kusuka nywele, lakini hukuwahi kuelezwa ni kwa nini. Sasa umejua. Ukiweza kulipokea neno hili, lipokee. Kumbuka, ujumbe huu hauji kwako kwa lengo la kukuumiza. Ujumbe huu unakuja kwako kukufumbua macho. Alafu baada ya hapo ufanye maamuzi, kwa sababu unazo akili na unao utashi wako. Amini ninachokwambia, hakuna atakaye kushikia kiboko. Lakini la muhimu, umepata ufahamu, ili kama unaendelea, endelea huku ukijua shetani ataivuna nafsi yako kuzimu, na kama utaamua kugeuka na kutubu, basi utakuwa umeokoa nafsi yako. Yesu alisema kwenye kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 36 kwamba kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Mbele yako kuna kucha za bandia, mbele yako kuna kope za bandia, mbele yako kuna makeup, kuna wigi, kuna rasta na aina mbalimbali za misuko. Na Yesu anakuita, anasema, mwanangu njoo. Uchaguzi ni wa kwako. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19 na wa 20, maandiko yanasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima, ili uwe hai wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahim na Isaka Na Yakobo kuwa atawapa. Mungu anakuita ili urejee kwake. Katika dunia hii kuna mauti na katika dunia hii kuna uzima. Lakini Mungu anatusaidia hapa, anasema chagua uzima, chagua kumpenda Bwana Mungu wako, chagua kuisikia sauti yake. Ni sauti ipi? Ni sauti ya neno lake. Tii kile kitu ambacho neno la Mungu linasema, kwa sababu ukitii, huo ndio uzima wako. Na mimi nakushauri, chagua uzima, chagua kwenda mbinguni, chagua kuokoa roho yako na nafsi yako. Hivyo ndivyo namna ambavyo njia ya mbinguni imesonga. Na ndio maana maandiko yanatuambia waionayo ni wachache. Si hivyo tu, lakini ukitembea kwenye njia ya utakatifu, watu wa dunia hii watakuona umekuwa mjinga. Lakini neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Isaya sura ya 35 mstari wa 8 kwamba na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao. Wasafirio wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Umeona maandiko yanavyosema hapo? Ninakutia moyo katika Kristo Yesu. Kama unataka kuingia mbinguni, kubali wanadamu wakuone mjinga, lakini kumbe unajua unachokifanya. Kubali marafiki zako wakuone mjinga, lakini kama Mungu aishivyo hautapotea kamwe. Njia ya kuelekea uzimani haipitwi na wengi. Njia ya kuelekea uzimani inapitwa na wachache. Kwa hiyo kama unataka kufuata makundi ya watu, hakika utapotea. Kama unataka kufuata watu maarufu, hakika utapotea. Uwe tayari hata kutembea peke yako kwenye njia ya uzima ili ufike mbinguni, kuliko kutembea na kundi la watu na kuelekea jehanamu. Kumbuka, haukuja na mtu hapa duniani, ulikuja peke yako. Wala hukuja na rafiki yako unayemhofia, wala hukuja na ndugu zako unaowahofia kwamba watakufikiriaje. Maisha yako yanakutegemea wewe kama wewe. Fanya maamuzi sahihi kwa ajili ya maisha yako ya sasa na ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini umenielewa. Sasa kama